Mgeni wetu wa siku ya leo ameweza kufika na kujaajaa kwenye studio zetu. Sitakuwa nachukua muda wake mwingi kwa sababu najua sasa hivi neema imekuwa juu zaidi. Amekuwa akisafiri safiri, hata ananiambia hii leo amefika kuchelewa, lakini kuna mahali tena anaelekea. Habari ya asubuhi?
Mzuri sana.
Naona unapendeza kweli kweli.
Nashukuru.
Safari imekuwa vipi?
Imekuwa salama, tunashukuru.
Ehe. Nakwambia baraka zimekuwa nyingi nyingi, ni kusafiri tu kusafiri. Hebu niambie Nairobi hali iko vipi?
Nairobi kuko salama. Kunanyesha.
Naam.
Neema pia pale inatosha.
Inatosha.
Yes.
Unazungumzia mvua na bila shaka Nairobi nimeambiwa kuna mvua inanyesha kubwa zaidi hadi kunafurika barabarani.
Sana.
Na umeona dalili za wale waokozi wakisaidia watu kule?
Mimi kuongea ukweli, sikukutana na mmoja, maybe wali after nime travel ndio wameenda Probably, but hapa ni Mungu tu ndio asaidie.
Ama wameogopa maji. Naam, Faith.
Yes.
Mimi ninakujua kama msanii wa nyimbo za Injili. Haswa you are ministering the gospel using music as an art.
Yes.
Hebu tueleze Faith ni nani kwa yule ambaye anakutazama na kukusikiza kwa mara ya kwanza.
Faith Nduhiu is a married woman, married by a man. Unajua tuko generation nyingine lazima uko very specific.
Yeah, lazima ukuwe specific, yeah.
A man, Mr. Gervasio, and I'm blessed with two beautiful daughters, Anaya and Jamali. But of course, I'm a mother of so many, so many. Na pia I'm a certified professional mediator. And I also do high school ministry, young couples counseling, and talking to the young generation. Yes.
It's good you have talked about talking to the young generation.
Yes.
Kabla hatujaelekea katika sanaa yako ya kimuziki, hebu tuzungumzie swala la vijana.
Yes. Yes.
Hivi sasa tumeshuhudia wanafunzi wanarudi kutoka shuleni na tunaomba sana wale ambao wanasafiri kutumia magari ama usafiri kutumia magari za umma, public vehicles.
Yes.
Hebu tuzungumzie, tunataka wafike nyumbani wakiwa salama, na wakifika nyumbani, haswa msimu huu wa kusherehekea msimu huu wa Pasaka, wazazi wafanye nini? Watoto wafanye nini? Watarajie nini kutoka kwa wazazi? Naam.
Now, this goes to kwa wazazi. Nikifanya high school ministry, you get to hear in high school, that is when these kids now start saying, now they start knowing, kujitambua.
Kujitambua nao.
Sasa hapo ndo unasikia unaandikiwa kaleta ama unaandikiwa swali, unaambiwa, "Ai teacher, nimeanza kusikia ni kama ninapenda demu mwenzangu, nasikia ni kama napenda jamaa mwenzangu." What kind of a feeling is that? You know, in high school, that is now when wanakuwa introduced into drugs, into all these crazy things that are happening right now. Na wakati wanaporudi nyumbani, they find very busy parents, very busy parents. Mzazi, mwanafunzi anakwambia, "I've aborted three times, my parents don't know."
Hawajui.
Why? They are busy bodies, wanatutafutia do. It is okay kutafutia hizi pesa, lakini kwa nini utafute hizi pesa and then you lose your kid? What is more important in this life? Create time. Saa hizi wazazi, vile wanafunzi wametoka shule, parents, create time for your students. Muulize, "How was school? Unaendelea aje? Walimu wako aje? Wanafunzi wenzako wako aje?" You know, you start creating a story kenye katakupeleka after. You know, these kids, by the way, I came to realize, usiwaendee na Na vita.
Na fujo.
We are in another generation, so unamwendea, "Okay, umekuaje, nini nini nini?" And then atakutolea yote, akwambia, "Oh, hata sijui kijana fulani aliniguza, kijana fulani alinifanya hivyo." And then you get to know, and that is now when you sit down and you tell your girl, if another girl comes to you, that is called lesbianism, don't. When another guy comes to you and you're a guy, don't. You know.
Don't.
But now we have become so busy for our kids. So wazazi, if you're watching, kindly create time, create time for your kid.
Na pia ni vizuri kwa sababu unapozungumzia masuala kuhusu Getting feelings.
Yes.
And I was asking myself, who is introducing to these kids these things about like mtu unapendana na mtu wa jinsia sawa na wewe? Nizungumzie hivyo kwa sababu unapata kwamba it's not that hii mambo imekuwa. Who is introducing these things to them?
It is the social media.
Is it the Media, the internet, or rather they are seeing people out there doing these things?
And you know, sorry to say, but let me tell you, right now in Kenya, tumefika ile time ya Sodom and Gomorrah.
And Gomorrah.
If a person can stand and say, you are a man, and you stand and say, "Mimi ndio bibi," where are we? Where are we? We are already in the Sodom, and that is why we are experiencing deaths zenye hazieleweki.
Hazieleweki. Naam.
Because now God is angry. There's a time I posted, we are at times where watu are so busy kwenda kutafuta kitu ya kukula, Of which it is okay.
Ya kukula, naam.
But let me tell you, you can create time and pray. Where are the women that used to pray? Walikuwa wanaomba wakilia. They used to pray for their kids. Where are those women right now? And that is where we are getting, I get so emotional because now we are losing a whole generation.
A whole generation, yeah.
We are losing a whole generation because we have become busybodies. Unasikia mtoi ameenda, wazazi, I don't know if you know this, nimekuwa Nairobi times kadhaa. Unasikia nini, mwanafunzi ameenda university Nairobi, anaambia mzazi, "Usijali, mi niko sawa, nilipata kakazi." Kakazi kagani? Wanaenda Kileleshwa, wanaenda sijui wapi, wanaenda sijui wapi, clubs, they come back HIV positive.
And I'm sorry to say this because we have parents who are really working hard to ensure that their children at least grow up being decent people. But inanishangaza kwa sababu nianze na kusema hivi, wakati wetu, mimi nikiwa kijana bado, sorry, I'm still young, but wakati nilikuwa high school, mimi kuweza kumiliki simu, nilipata simu yangu ya kwanza baada ya kumaliza shule ya upili. Mzazi hakuwa anaruhusu uweze kusonga karibu na simu. Tofauti hivi majuzi nikiwa moja ya supermarket, sitakuwa naitaja, nilikuwa kwenye supermarket katika kaunti ya Nakuru, watoto walikuwa wanarejea shuleni na nikapata kwenye supermarket mzazi anamnunulia mtoto wake simu, kijana, si msichana, si mvulana, msichana anamnunulia simu. Nikawa najiuliza, watoto wanarudi shuleni, lakini unamnunulia mtoto shule yes, unamnunulia simu, hiyo simu anaipeleka wapi? Ama unamnunulia unaenda kumwekea nyumbani, atakuwa anaenda hiyo simu nayo shuleni ama atakuwa anaelekea nayo wapi? Hilo ndio swali ambalo nilikuwa najaribu kujiuliza.
You know, okay, there are other schools, kuna shule ambazo they allow the phones for the rich kids, eh?
Rich kids, yeah.
Na kuna ile yenye wanasneakisha, you know, Kai.
Wanatumia tu mbinu waweze kupitisha simu hadi ifike shuleni.
Wazazi, parents, woi guy, you know, hawa watoto ni kama wametukorogea. You know you are doing crime, wewe mzazi unafanya crime na mtoto wako bila, okay, sometimes you know, sometimes you don't know. Mzazi ndio anakusaidia kuficha vitu zingine kama simu, anakwambia, "Ah, mum, haitashikwa, haitashikwa, mum." Naye mzazi anasema, "Ukishikwa, shida yako." That is the generation that we are raising right now. So sad.
Na niseme pia, sijui kama niseme ni kwamba it's because of parents are desperate for the success of their kids. Unapata kwamba kwa sababu mzazi anataka mtoto afanye vyema katika masomo yake, hata kama kule shuleni kuna mafunzo ama somo fulani ambalo halielewi, anaambia mama, "Kama unataka nifanye vyema shuleni, basi ninunulie simu. Kama unataka nifanye vyema, nipatie hiki na hiki." Na unapata kwamba naweza sema, is that the reason ambapo unapata kwamba wazazi mpaka wanafanya vitu zingine ambavyo naweza sema stupid things kwa watoto wao?
You know, hawa watoto wanatu blackmail. They are blackmailing their parents. But let me tell you, Maina, mimi mine cannot blackmail me. She's watching right now. She's getting to 13. But we have rules and regulations in our house. I am the mother. The way mimi niliraiziwa na tulichapwa, my friend, vita. Mimi ukikosea, including the 2 years old Anaya, afanye makosa, ati huyo kama mi nitampiga.
I will beat her.
You know, you have reminded me of a situation where pia mimi nilijipata katika shida. Mimi mzazi wakati alinituma shule, alisema, "Nimekutuma shuleni kusoma, si kwenda kucheza."
Exactly.
And the same thing, wakati nilimaliza high school nikaenda hadi college, mzazi alikuja siku ya graduation peke yake. Nilijileta shule mimi mwenyewe. Na unapata kwamba nikawa naona iwapo hayo ndio mazingira kila mzazi angetengenezea mwanafunzi ama mtoto wake, basi tungekuwa tumesonga mbali. Wakati ambapo mtoto unajua unataka nini katika maisha.
Unajua right now, unachukua mtoto wako, si vibaya kuweka mtoto vizuri, lakini huyu mtoto ameenda, umempeleka university, of which for me right now utakuta ukipeleka mtoto, mnunulie the essential, zile ambazo zinafaa kama mwanafunzi. Lakini saizi tumefika mpaka tunanunulia mtoto gari.
Ni kweli.
Asitembee town, atachomwa na jua. You know, we are, aki mkijua tunalea watoto wa gani aki.
And another thing is, kando na kununulia mtoto gari at the age of 13, at the age of 15, mtoto bado ako primary, lakini already ushamnunulia gari, mtoto ako high school, ushamnunulia gari, ashajua kuendesha. Kujua kuendesha gari si vibaya, ni vizuri kujua, lakini at what time? Na pia unapata kwamba nowadays unapata kwamba watoto ambao, kama hivi majuzi kumekuwa na habari tunasema kwamba, inasema kwamba we had a graduate kutoka katika eneo la Bomet. Hana kazi, mzazi hajui anafanya kazi gani, lakini ako na magari, ako na mamilioni ya pesa. Tunajiuliza, hawa watoto wanafanya nini huku nje? Pia ni swala ambalo tunapaswa tujiulize.
Let me tell you, Maina, reke ngwire Maina. They are in businesses of occult. Wengine wameingia Illuminati, wengine kuna programs zenye wanaingizwa. You are just given money. Na hiyo pesa ni ya raha peke yake.
Raha peke yake.
You cannot open a business, you cannot do anything, ni ya kununua magari. And yesterday we started nini, revivals pale church, eh? And Reverend alikuwa anapreach. Akasema right now the young generation, they're not even interested with the Prados.
The Prados, yeah.
Ni Porsche, sijui ya Galimo, sijui nini, Audi.
Audi.
You know, those very beautiful cars. So unaambia mtoto nini? Unamwambia nini na already ameingizwa cult? They are in the business of sacrificing your family. That is the business that they are in. They are in the business of selling their womb. They are in the business of selling their souls. They are in the business of selling their destinies. Na wazazi, if we are not going to rise up and pray, tutapoteza a whole generation. A whole generation.
A whole generation.
Yes.
Too sad, kwa sababu tumeweza kushuhudia pia vifo barabarani, mtoto, tumeweza kuona wasichana wameweza kuuliwa katika Airbnbs, wengine wanapatikana kwenye misitu wamekatwakatwa, lakini we are not acknowledging it. Tunasema kwamba safety is for everyone, na no one deserved to be killed. Hakuna mtu anaruhusiwa kuuawa. Lakini pia vile vile ni wazazi kuweza kuhakikisha kwamba mienendo za watoto ni zipi.
They are taking, you know, as parents, we are not taking responsibilities of being parents. Sisi tumezaa, tumeachilia. You know, we are at times where now parents, they don't care anymore. Mpaka nikafika to a point of, si basi mwache kuzaa. Because kama utazaa mtoto na umwachilie aende, then why give birth?
Why give birth?
Wachana nayo. Because at the end of the day, again, we are raising lazy generation.
Generations.
A lazy generation ni mwenye anataka aingie TikTok, aweke, inaitwaje, features za kuonyesha hana pimples. She's very pretty or very handsome. So kazi yake ni atumiwe lions.
Atumiwe lions.
That is the generation we are raising. Hakuna mtu anataka kukunja nguo aingie kazi. Ni wakae kwa nyumba. Alafu unakuta huyu mzee amekaa tu kwa nyumba na nyumba yake ni supu. Anatoka hivi na kagari. Faith Nduhiu umeimba miaka sijui ngapi. Eh?
Imekuchukua muda wewe kuweza kununua gari.
Hey.
Hawajui imekuchukua miaka mingapi. Na hivyo ikanikumbusha kuna usemi ambao niliweza kupatana nao, ambao ulikuwa unasema mtu unaamka asubuhi, hata hauja confirm kama unapumua, ushachukua simu.
My God.
Wewe ndio yule uko online.
TikTok niko na followers wangapi?
Wangapi? Yeah.
Nani amenitumia gift? That is the life that we are. People are lazy of seeking God. People are lazy of praying. People are lazy of working.
Naam.
People are lazy of everything. And that is why utakuta mdem anauliwa just because of iPhone.
Because of an iPhone.
iPhone. Are you worth an iPhone, surely?
That is the question, big question, yeah.
Is your womb worth iPhone? You know, like this guy mwenye alizikwa juzi, Brian Chira. Come to think of it, this guy was bright. I'm told alipatanga A form 4. Can you imagine we are losing engineers? We are losing mtu mwenye maybe angeinvent dawa ya HIV. We are losing a person mwenye angeinvent something in Kenya. But we are losing them at a very young age.
Na hivyo basi, hiyo inaonyesha kwamba labda kuna mambo ambayo tumeweza kufeli kama taifa pia, na pia tunapozungumzia wazazi pia, ni sheria pia tuweze kuziangazia kama taifa pia. Sheria inaruhusu nini? Ama viongozi wanapaswa kutengeneza sheria ambazo zinatupatia nafasi za sisi kuweza kukua ama kutuangamiza. Naam. Sasa ni asante kwa hilo, kwa sababu umeweza kutupatia wazo zuri na himizo pia. Wewe kama mzazi umeweza kupatia himizo kwa mzazi mwingine pale nyumbani, ameweza kujua ni nini cha kufanya. Tunapoelekea sasa katika sanaa yako ya kimuziki, ningependa tuweze kuchukua kipindi kifupi cha mapumziko. Tukirudi tutakuwa tunarejea, haswa kuna wimbo wako ambao umekuwa ukiimbwa.
Yes.
Ametenda.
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 Yes.
Tujue ametenda nini.
Kabisa.
Tunapojiandaa kwa hilo.
Yes.
Tutakuwa tunachukua muda mfupi wa mapumziko, na tukirejea basi tutakuwa tunaingia ndani ya sanaa ya kimuziki, na tuko na mgeni wetu ambaye ni Faith Nduhiu. Tukirejea tutakuwa tunarejea na mazungumzo zaidi tuweze kujua ametupangia nini kwenye muziki. Usiondoke.
Hey, now are you ready for this? Hey! Ametenda, ametenda Bwana, ametenda, Bwana ametenda, ametenda, ametenda Bwana, ametenda, Bwana ametenda. Hey! Ametenda, ametenda. Kilichoonekana kigumu, Bwana ametimiza alichokiahidi. Yahweh ametenda, tulionekana hatufai, Bwana ametimiza kwa wakati wake. Ametenda. Everybody say, hey! Ametenda. Bwana ametenda. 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 Hey, twende.
Tunazungumzia sasa muziki, ministering the gospel through ama using music as an art.
Yes.
Na kuna wimbo ambao umeweza kuimba hivi majuzi na unaimbwa kila mahali.
Hallelujah.
Wimbo ambao umefanya wewe umeweza kutembea sehemu zote katika taifa hili letu la Kenya.
Yes.
Na tunatarajia kwamba utakuwa unaenda na hata Katika mataifa zingine.
Amen.
Okay, now tell us, how was it and how long does it take to compose a song and rather doing that live interview or rather that live recording, sorry.
Number one, live recording is very expensive. Ukiona mtu anafanya live recording, tafadhali mpe kongole. Tunasema kongole, sio? Ni kongole. Unasema mpe kongole.
Unampatia heko na pia kongole pia inaweza kutumika pale.
Basi, mnampea heko. Sasa, in Nakuru hakujawahi fanyika a live recording. And nikasema, why don't we do a live recording? And tuone vile Mungu atatusaidia. And tukaamua kufanya. It wasn't an easy task. It wasn't easy. Lakini Mungu alitubeba. Mungu alitusaidia. Hata ukiona tumetoa huu wimbo, the song Ametenda, it was not birthed ati, sorry, it was not birthed ati Mungu ametenda.
Ametenda.
It was birthed out of pain. And that is where you will find people, they will just sing the song. Na ndio maana tunaambianga, when you listen to a song, it is very important because songs, they carry spirits. Ndio maana unaambiwa ukisikiza secular, there is a spirit that you will carry.
That you will carry, yeah.
Yes. So this song, the reason as to why people, hata kama mtu hajatendewa, ataiimba, it is because the spirit that it carries, nilikuwa mahali ambapo I was giving up. I had said, "I'm not going to do this live recording again." Na hata ni kama nilijiita, ni hata kama Bwana hukuniita, na kama nilijiita, I am sorry. You know, I was in a mood of, "God, I am done.
If you're not going to do anything, Then I'm not sure if I will be continuing in this life.
I am done." Yes. So nimepanga live recording, I need 1.8 million. Na nimefanya fanya hapa na pale, so nikatengeneza dinner. And I said, "Ah, the way people wanakujanga Ushi Powder wanajaa. Ele, this one I'm gonna do it. People will come." Shock on me. That day ya ku raise dough, only very few people came. Na hiyo siku nilikuwa najua I will raise around 600,000.
And was that a disappointment ama ilifanya ukuwe mjasiri sana uone ya kwamba lazima nifanye hii?
To me, after nimeitana, nini, we raised to 270 something thousand. So I went home and I started crying. Nikaambia Mungu, sasa hata hii pesa surely.
Like, it was Not even a quarter or rather a half of it.
Exactly. Hata usiende half, a quarter.
A quarter, yeah.
So I'm like, "God, did I tell myself to do this live recording?" Because I had listened to God and I knew it was God. Then what is happening, you know? So na macomplaints zangu, nikaenda bedroom, nikaanza kulia, nikaambia Mungu, "And I think I'm not ready for this one, and I think it is not you. So I am done." Wakati ninamaliza maliza hivi kulia, wimbo inakuja, "Ametenda." And I'm like, "God, umetenda nini? Umetenda what?" But it keeps singing, it keeps singing, it keeps singing. Nikachukua simu, nikarecord, nikilia tu, nikairecord.
So unajaribu kusema you are planning for a live recording.
Yes.
Na wimbo ambao ungeweza kuimba hata haukuwa unaujua.
Exactly. So now the song comes, eh?
Yeah.
And for me, my music huanga nina, I go, I pray.
Yeah.
Nauliza Mungu, watu wako wasikie nini this season? Nataka wimbo wa shukurani.
Ya shukrani, naam.
Then I have a friend in Rwanda anaitwa Barak. Namwambia, "Hey bro, nimekutumia details, we tengeneza wimbo."
Tengeneza wimbo.
So he comes up with everything.
Yeah.
But this time round, ametengeneza hizo zingine zote, and mimi, I am at a point of, no, I had written songs.
Yeah.
Nikifanya hiyo live recording, I had written eight songs, eh? Na tulikuwa tumemaliza hiyo story even with the producer, the project manager.
Yeah.
But this song inaimba tu,
inaimba tu, yeah.
Nikarecord. One time after nimeirecord na nikasikia niko at peace. And I said, "Okay, God, I am sorry for complaining. Let's do this."
Let's do this now.
So nikaenda Nairobi kuchukua uniform na nini na nini. Nikiwa kwa gari, the verse comes.
Kilichoonekana kigumu Bwana ametimiza, Alichokiahidi ametenda.
Amekitimiza. Ametenda.
Tulionekana hatufai. So I'm like, "Okay God, ni sawa." And then I wrote the verse, eh?
Yeah.
Nikafika Nairobi na nikarudi. So nikaambia my producer, "I have a new song, another one. Ya mwisho kabisa, tuongeze hapo ya mwisho kabisa." Akaniambia, "We had done." Nikamwambia, "Please, Joe, please listen." And I started singing the song. Akaniambia, "Wow, this is the song."
This is the song. Now, during that period, umeweza kuomba hapa, umekuwa katika hali ya ugumu. You were feeling like you are giving up, like umeona like you are not of any value or rather any importance. Umeanza kuomba huo wakati wote hadi Mungu anakufunulia hadi wimbo ambao utakuwa unauimba.
Yes.
Imekuchukua muda gani kuweza from that period to now you are now recording that live song? Imekuchukua muda gani?
Now after the song came, I was in that season of now doing the live recording. So after 3 months, nikafanya the live recording. Na bado still, the monies that I needed to pay off watu nini, nini, nini. Hiyo siku nikafikiria, "Ah, si nitapata hiyo pesa." Oh, unto me.
Hapo ndio kiliumana.
Oh, unto me.
Sasa tena wewe ndio ule kwenda kulia tena, kumlilia Mungu.
I'm like, Ninaimba lakini nakumbuka, manze, hizi mataa zinafaa kulipwa.
Yeah. Zinafaa kulipwa.
Sina pesa. Hao watu wa Nairobi wanafaa kurudi, sina do. You know, I was at that point of, "God, what is happening?" But nikajikakamua, tukafanya live recording ikaisha. Asubuhi kuna watu unafaa kurudisha, kupea fare, Warudi Nairobi.
Kupea fare.
Yani, kai, I was to a point of getting into depression, by the way. It was that bad. Because I didn't want to hear anybody. Mtoto akilia namwambia, "Niondolea haka katoto nisikapige vibaya. Kaende huko."
Hapo unakosana mpaka na familia yako, hasa watoto.
Sitaki Exactly.
Unaona ni kama wanakusumbua.
I had gone to a point of, I don't want anything in this life. When I remember I have some debts that I'm supposed to pay.
To pay, yeah.
Nikafika mahali I don't want to talk to anybody. I'm not picking calls. I am having headaches every now and then. Yani, it was just crazy. But then after some time, I started now, you know, like, sijawahi in my life, sijawahi kuwa na deni kubwa, by the way.
Na deni kubwa, yeah.
Yani, na mimi ninachukia deni. Ukinikuta niko na deni, ni kubaya.
Ni kubaya.
Even my husband is like, "Sweetie, we take a loan." I'm like, "For what?" I don't like debts, by the way. So ilinigonga vibaya sana. So after some time, I started now coming back to the faith that I was. Kaanza kwenda kanisa, nini, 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 and telling God the fact that hiyo siku kila mtu alikuwa ananipigia ananiambia, because wakati tulikuwa tunaimba, after tumeenda break, niliendanga nikachukua simu kuangalia, nikakuta messages, "Faith, is everything okay? How are you doing?" Because ile za ninaangalia, my husband is alive, my babies are here, they are okay, what is happening? Kumbe stima zilipotea countrywide.
Zilipotea countrywide.
Like that night. And everybody knew this live recording was something big for me. So kila mtu was worried wakati stima zilipotea.
Zilipotea.
Sisi tuko tu sawa, gig inaendelea, tunaimba, we had generator, we had a backup. And that is how tukamaliza nini nini. So I was being reminded, Faith, amidst ya vile uliteseka, your live recording continued.
Continue.
God fought for you.
Wow, and that was a miracle.
Mungu alikutendea. Yes.
Na sasa hapa pia kuna swali ambalo mimi naona kama ni changamoto. Kwa sababu tunapozungumza doing a live recording, ni wimbo ambao unakuja kutuimbia na wale washirika ambao wako kanisani hawakuwa wanatarajia kitu kama hicho. Je, ulikuwa umewaandaa, umewaambia kwamba ni wimbo huu tutakuwa tunaimba, ama you just sang on the stage?
What happens during live recordings, we have screens, eh? So wakati ninaimba, song huwa inawekwa kwa screen.
Inakuwa displayed, yeah.
And then it's supposed to be like, you see Ametenda.
Is very catchable song. Tunasema tu ametenda, ametenda, Bwana ametenda.
Ametenda.
So it's something that people are singing along. Niliona hadi wazungu wanaimba, by the way. So when you're doing a live recording, do songs that are catchy and very simple to the crowd, so that you can engage with them, or else utajikuta ukijiimbia.
Catchy, yeah. To the crowd. Ukijiimbia peke yako.
Yes.
Na pia vile vile when we come to mambo na tone, creating tone, mood, hiyo mambo yote. Sasa you are now the person who is in charge to give that tone of the music.
Yes. Like wewe ndio pale, wewe ndio kila kitu. Like you are the center of everything. You're the one to set the mood. If it's a worship song, wewe ingia tu into worship. If it's a praise song, wewe ingia into praise. Because the mood that you set there, it is what that will continue. Yes.
Wow. And now because tumeshaona matokeo yake, what are you planning next?
We are planning now. I have seven songs that are not yet released. Eh? Kuna moja watu wamengoja sana.
Wamengoja.
Sana.
Ama washasikia ukiimba mahali?
No. We sang kwa live recording.
Kwa live recording, yeah.
So in fact, hata Reverend Patricia thought that is the one that I will do, the first one. Tunakutana, "Faith, my song, I need it out." Inaitwa Uniponye.
Uniponye.
Yeah, it's a very powerful worship song that people are really waiting for it to be out. So we still have a balance with the producers. So we are in, tunatafuta hiyo pesa and mkionanga live recording, mtu amefanya live recording alafu anachukua muda, Kuna challenges ambazo mtu anapitia.
Anachukua muda. Kuna challenges
It's not easy.
And actually I was about to come to that, but kabla hatujaongelea kuhusu challenges. Umesema ulikuwa unataka kutoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Uniponye na ukatoa wimbo ambao Ametenda. Na mimi ninapojaribu kufikiria, baada ya kuambia Mungu akuponye, Akishakuponya hapo sasa ndio utakuja utuambie ametenda.
Utasema ametenda.
Ni nini kiliweza kufanya ukaweza kuchagua Ametenda kwanza, alafu sasa unajiandaa kutolea wimbo ambao unaitwa Uniponye?
The Bible says that give thanks in all circumstances. Whether bad or good, We give thanks.
Or good.
And the reason as to, in fact, I talked with my producer, my project manager. Nikamwambia, "Joe, watu wanasema tutoe Uniponye." Akaniambia, "We are going to stick to the plan of Ametenda."
To the plan.
The reason is the whole project, the whole project, Mungu alitenda. The fact that ati we have the profiles, we have the footages, yani it is a miracle.
It is a miracle.
Let me tell you, that live recording, it was a miracle by itself. How God did things. Hata vile hiyo song Ametenda tulipewa. Do you know the guy who gave us that song? I owe him 116,000. But he agreed to give me that song.
To give you that song.
Hebu niambie kama hiyo sio miracle.
It's a miracle.
Yes. So tukaamua tu Ametenda. And you know, as we say Ametenda, I know that God will come through. Na hata hizi pesa zingine zitapatikana. And I'm sure God, yeah, umetenda. You have already done it. You have already done it. Yes.
Now going back to the challenges. Umenieleza mpaka nikaweza kujua. Give thanks to God in all Circumstances.
In all circumstances. Yes.
Na sasa hapa mimi swala ambalo nimekuwa najiuliza, unajua we are human beings and sometimes vitu zikienda vile huko unatarajia, kile ambacho mtu anafanya, we change the plan. Or rather mtu anasema, "Ah, hiki ni kama kitani kuna kichwa, acha niachane nacho nifanye kitu kingine." Sasa hapa ukiangalia kuhusu, umeongelea mambo na kusema kwamba hupendi deni na ukiona umeweza kukopa deni imeweza kukulazimu. Hebu tueleze changamoto ya kuweza kuandaa mziki huu wote, pesa ambazo umezitumia pale. Je, mziki wenyewe umeweza kukurudishia pesa ambazo unaweza kulipa deni na angalau pia uweze kusalia na kitu kwa mfuko?
At the moment, as we speak, you see, I still have a debt to pay.
A debt to pay, yeah.
Yes. So, you know, kitambo tulikuwanga tunasikiza kina Pitson wakitoa testimony. Wanasema ati ako mahali anakula samaki, ako mahali anakula githeri. Alafu watu wanakuja wanamwambia, "Hey, Pitson, mambo, nilikuona kwa TV."
Kwa TV.
Ako like, "Mliniona? Hey, hey." You know, there are seasons where for a moment, na hizo ndizo seasons watu hawapendangi kukubali.
hawapendi Kujikubali. Yeah.
Na wacha nikuambie, in this life, if you accept where you are, but don't get comfortable, hakuna kitu itakukula kichwa. Kwa sababu mimi nilifikanga mahali nikasema, okay, si ati niko na pesa ninakosa kulipa hawa watu. You see?
Yes.
Nika accept I'm in that season of, Lord, just give me peace. Give those people that I owe peace. Because at the end of the day, I will come to pay them. So I'm at a season where everybody is seeing Faith. Na watu wanafikiria niko na madoo, ele.
Ni kweli. Fei, Fei, tubuyie chai.
Man, Faith, tukikutana, Faith ni Faith, Faith.
Kwanza mimi ndio wa kwanza. Tukitoka hapa lazima unibuyie chai.
Na saa hizo I'm operating na Fuliza.
Yeah.
So I'm at a season where God has opened that door of media. Media has opened up. It's time for people to know who Faith Nduhiu is.
Who Faith is, yeah.
And then from there, money will start flowing. Yes. So saa hii nimekubali matokeo.
Matokeo.
Ni saa hii niende, kama pesa haitoshi nitafuliza.
Yeah.
Because at the end of the day, lazima watu wakule home. So I'm not saying my husband does not provide, but he provides, eh?
Yeah.
But kuna ile umeenda umenunua kitu, pesa zimeisha. Faith, mi nitafuliza tu. And I will not lie to people because, you know, unajua kwa nini vijana wetu wanapotea?
Yeah.
Ni kudanganywa pesa.
Kudanganywa.
Kudanganywa, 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 mtu mpaka anaenda kujiuza huko ndio apate do. It is okay to fuliza.
Unajua, Fei, allow me to ask you this question.
Yes.
I remember the last time we had an interview with you, that was the first interview. Uliniambia your husband is very supportive. And do you really feel ashamed, like umejipata katika hii situation, huna pesa, and maybe unaona kama kuna uoga if nikiitisha my man aweze kunisupport kidogo, labda unajua kama hana ama hana ama mahitaji imekuwa mingi? Have you ever found yourself in such situation?
In fact, when I was doing the first music, nikianza hivi, my husband took a loan for me of 45,000. Mimi, I like sharing the truth of the matter because it will help someone out there.
Yeah.
So, and because very soon I'll be coming with testimony. In fact, I'll be chopping money like this. You see?
Yeah.
Because it is a process.
Yeah.
Mungu anatupeleka through a process.
Yeah.
So, at this season, of course now for me, any money that I could get kwa gigs, because nilikuwa ninaenda gigs, ninapata do.
Yeah.
Kapesa kokote ningepata ilikuwa inaenda kwa live recording. So my man's money is for our upkeep.
Your upkeep, yeah.
Sababu sasa niko na katoto kadogo kanahitaji diaper every now and then.
Yeah.
Kanahitaji matunda, kanahitaji nini.
Yeah.
You know, so my man's money will be like this, like this.
Yeah.
And then akienda apate zile pesa mingi, ananirushia, ananiambia, "Sweetie, nimekurushia ka 30.
Yeah.
Chapa hapo ka 30."
Yeah.
Kidogo kidogo, "Nimekurushia kambao." Kidogo kidogo, 5,000 zitakusaidia. That is how we have worked.
Na hii yote haogopi, niseme, nauliza tu kwa sababu kuna wale ambao wanajiuliza, labda Mungu afungue milango mikubwa, upate pesa nyingi kumshinda. Haogopi kama unaweza badilika?
Let me tell you.
Ama wewe sio kama wale wengine tumekuwa tukishuhudia?
My husband is one guy who is, people would say he's kinda a don't care on me kidogo. Like, okay, it is my mandate to support you.
Yeah.
Wewe, in fact, ananiambia, "Wewe ni mtu mzima, uko na meno 32. And you know what is right, and you know what is wrong.
What is wrong, yeah.
So if ukiona kuniwacha is right kwako, then God knows I've done my part."
Unajua sasa, unajua mtu akianza kukuinsult na anaingiza mambo na Mungu hapo ndani, unapata kidogo inakuwa challenge, yeah.
Yes. So tuko at a point where I tell him, kama juzi nilikuwa ninamwambia, nilikuwa naenda Nairobi, so he has to take me kwa nini, kwa shuttle by 4 a.m. in the morning.
Yes.
Hiyo ni mtu nimetolea usingizi.
Ananipeleka na atanikujia usiku.
Akukujie.
Unaona? So tukikuja nikamwambia aje, surely hata pesa zikakuja mingi kwa sababu zina, and he knows that and he's ready. He's ready for that. And there is a prophecy that came na akaambiwa itafika mahali you will stop what you're doing. You go, you do ministry with your wife because there will be a lot coming in. So one time I cried and I knelt, nilipiga magoti nikamshika miguu nikaambia Mungu, usiwahi kubali niache huyu mwanaume because I know the far we have come with. Alafu ninamwacha naenda kukula na nani hizi pesa? Na yeye ndio tumestruggle na yeye.
Ah, I'm sorry kidogo tumeingia kwa masuala ya kifamilia kidogo, lakini that shows how great woman you are.
Yes.
Na sasa tunapozungumzia, tumekuwa kwa swala la changamoto hapa. Ni changamoto zipi umepatana nazo katika upande wa kurecord live music, haswa ni muziki wako wa kwanza umeweza kurecord wa live recording, right?
Yes.
Kando na pesa, labda kuna matatizo mengine umeweza kukumbana nayo?
Ni kama hiyo stima zilipotea. And then 3 days to the event, a person mwenye nimekuwa nikipatia kazi ya lights na nini na nini, sababu sikukuwa na enough money, akanitoka 3 days to the event. Kashindwa nina, si nakwambia ile recording, Mungu alitenda. 3 days to the event, the guy tells me, "I am sorry, I will not offer you the lights because you've not
paid this amount."
Yes. Na akanitoka na hiyo story ikaisha. Na akanirudishia deposit, ndio ujue ako serious. Na alirudisha to the very last coin. And you know these people ukiwalipa wanakatanga.
Wanakata.
Alirudisha Yote.
expense nini na nini.
So we had to source out from Nairobi again. Na mimi nilikuwa nimesema I will work with people from Nakuru wenye wako na hizo vitu. But sasa wenye hawana, like their people, like it is a must niwatoe Nairobi. So challenges zilikuwa hizo. At times, you know, unakasirika, at times unakosana na watu because you have a lot, So at that time I was telling people, mimi kenye nitaongea, don't take it personal.
a lot in your mind.
I'm not in my right mind. So kuna kukosana, kuna nini, but tulirudi hizo vitu zote, they came back to normal. And of course the devil was not happy. Atakuja agonge familia kidogo, alinigongea familia kidogo, anagonga hapa, Anagonga pale.
na magonjwa.
But God is faithful.
Wah, huo ni ushuhuda kweli kweli.
Yes.
Lakini sasa kwa ajili ya muda kidogo, kabla hatujaelekea kumaliza, nikuulize swali la mwisho kabla sijakupatia nafasi uzungumze na watazamaji wetu.
Yes.
Nikuulize swali la mwisho. Nimekuwa nikifikiria. Unapata kwamba wakati mwingine unapoimba, hasa ukiimba ule wimbo ambao umeuandika, unafika katikati ya wimbo unafikiria, "Hapa ningeweka mstari huu, labda ingekuwa vyema." Na hapo you are doing a live recording. Have you ever felt like huu mstari nafaa niubadilishe ukiimba wimbo ambao ni wa live?
For me, all my music, I'm always content with what has been written. Like I've never felt, only kwa ad-libs peke yake. But in the music, vile tu imeandikwa, nakuanga niko sawa. Yes.
Wow. Kwa vile ushatujibu tutarajie nini katika upande wa live record na kimuziki, umesema utatoa wimbo ambao umesema kwamba Uniponye pia.
Uniponye. Yes, yes.
Asante sana. Tumefika tamati na ningependa uweze kuzungumzia watazamaji wetu kwa masuala ya kimuziki.
Yes.
Wewe ni mtu wa familia.
Yes.
You know how to balance between marriage life and music life.
Yes.
You are a gospel minister, unaenda ukiminister kwa mashule pia, ukizungumzia wanafunzi.
Yes.
Na tukimaliza tutakuwa tunamalizia na wimbo. Nitakupatia wakati wa kutosha. Na pia hebu wazungumzie wakaweze kujua haswa safari ya kimuziki. Kuna yule labda maisha imemgonga, anataka kuimba, bibi amekataa. Ama ni bibi anaimba lakini mwanamume amempatia wakati mgumu sana. Hebu wazungumzie.
I get to, kuna watu huwa wananitext, wananiambia, "My husband amekataa." Which camera? This one or this one?
Camera, Camera number 4.
tuko na mingi.
Yeah, use that number 4.
So kuna wale huwa wananitext wananiambia ati my husband doesn't want me to sing, yet he married me nikiimba.
Ukiimba, akiimba.
Now, this, I want those who are getting married. In fact, najua you are my manager. In fact, soon I'm opening an office. And that office will be counseling where young Couples will be coming, na wale ambao wanataka ku-enter into marriage, they will be coming. Because we sat down with my husband. My husband akaniambia, "Sweetie, I had a life like this, like this, like this. What do you want me niondoe? Nini ingine ni increase?" Na mi nikakuja nikamwambia, "Sweetie, I had a life like this, like this, like this. There is some things, please, in this marriage, hawezi niambia niwache."
Niwache, yeah.
You agree before you enter into that marriage. You agree.
You agree first.
And you know why people are divorcing right now? Because there is no that agreement before you enter into marriage. Nyinyi mnaingia bu, bu, bu. Alafu vitu zinaanza kulipuka huko ndani and you are like, "We could have talked about this." So for me, he knew I'm a singer and he said, "I will support it." And he has kept his word to date. That one, hiyo ndio inaweza fanya hata tukapata mamilioni ngapi na mupeleka Dubai kahawa. Anyway, now, if you found your wife anaimba or your husband anaimba, please usimunyamazishe, because let me tell you, kiboko yako iko motoni.
Ama ni chuma. Yes. Chuma chako ki motoni.
Ni chuma chako ki motoni.
Ni chuma chako ki motoni.
Bas. So don't cause your spouse not to do what God has called him to do. Support it. And let me tell you, huwezi jua hapo ndio Mungu atakuinulia. So support what God has given to your spouse. And then for those who are singing, wale ambao they are coming up, trust the process, respect people, look for mentorship, na tuende kanisa na tuombe. Yes.
Jambo la kwanza umezungumzia kuhusu agreement.
Yes.
Mimi wacha nikwambie tu kweli. Mimi one of my agreement itakuwa kama supper sio ugali, I think kidogo. Naam, tumezungumzia swala la kwanza, agreement.
Yes.
Support, kusupport mwenzako, supportive.
Yes.
And for the young generation, wale ambao ndio wanaingia katika muziki.
Trust the process.
Trust the process.
Pray.
Naam.
Have mentorship. Enda church.
Enda church. It's good to have your spiritual father ambaye anakuguide pia katika safari yako pia.
Yes.
Naam, tumefika ukingoni. Sasa Ametenda. Lazima atutendee tena siku hii ya leo tukimalizia malizia.
Kabisa.
Uko tayari kuweza kutuimbia?
Yes.
Na tutakuwa tunawekea wimbo huo pia katika upande wa chini kwa chini pia tuimbe tukimaliza tunapoondoka kwa sababu ya muda. Naam. Uwanja ni wako.
Now are you ready for this?
Ametenda.
Hey!
Sauti jameni, sauti jameni, ningependa